Yes. Hello, hello, beautiful people. Tunasema ni shukran each and every time ni Mungu ametuwezesha tufike hapa, my people. Yeah, I know you've missed us a lot, you've missed us a lot, but commitments zimekuwa mingi, one and one, one and two here. Even leo unaweza ona ya kwamba Riaga na DC Odhiambo himself, they are not here. That is means kuna vitu commitments zenye na wanafaa kuendeleza, si ndio? But we are praying for them because we are together in spirit. Now, there is this person mwenye we are having today here, and guys, I really want to thank the Lord because whatever he's doing in our life is really enough to glorify him. Sema tu amen, sema tu amen, sema tu amen. So before tuendelee, cameraman nisaidie Biblia. Nisaidie Biblia. Before hata I introduce her here, before hata I introduce her here, there is this amazing verse that I would like us to really, really, really meditate upon. There's this amazing, the book is Isaiah chapter 59 verse 1. Inasema kwamba, see, the Lord's hand is not short that it cannot save, nor is ear too dull that it cannot hear. Verse 2 says, rather our iniquities have been a barrier between us and our God. I've just paraphrased the Bible. The Bible is Isaiah 59 verses 1. Guys, let me just pray so that I can call my good friend hapa Vivian. Thank you so much. Acha tuweze kuomba. Master and everlasting Father, Jehovah Lord, we say thank you for this, Father, to brought us. Master of the universe, we say thank you for everything that you are doing in our lives, King of Glory. Father, all the glory and honor continues to go to you because we believe that you are the ultimate creator of heaven and earth, that whatever is in it, we be it anything that even the enemy is planning against us. Father, we pray that you may continue to subdue, continue to protect us against the angry, angry hands of the enemy. Jehovah Lord, let all the glory and honor go back to you, for it is the mighty name of Jesus we do pray, just in believing. Amen, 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 amen. And Vivian, songa tu hapa karibu, songa tu hapa karibu.
Yes.
Yeah, so guys, tuko hapa hivi na Vivian, tuko hapa hivi na Vivian, shika hii. Hiyo ni microphone. Tuko hapa hivi na Vivian, and what we are going to do today, this amazing story that I've actually gotten from Vivian is a very long one, but it is good if you're getting it from the horse's mouth. Sindio? I don't want to speak on her behalf, but Vivian, say hi to our people.
Yes. Hello, my name is Vivian. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa siku ya leo mahali amenitoa.
Yes.
Zile shida nimepitia zimekuwa mingi sana.
Yes.
Kufikia saa hii namshukuru Mungu, nashukuru kila mtu wale walikuwa wananisupport kufikia saa hii.
Amen. Yeah.
Okay, venye nilikuwa 15 years, my parents walikufa, then nikaachwa na siblings.
Yes. Yes.
Na hapo mimi ndo nilikuwa mkubwa, niende shule nirudi nishughulikie hawa, pia walikuwa wanahitaji kusoma. So venye nilikuwa 50, so venye nilikuwa nilifika 17 years, ilibidi kabla wazazi wangu wakufe, kuna vitu walikuwa wameacha nyuma.
Yeah, eka tu vizuri ndio usikize. Kidogo tu. Yes.
Na sasa ilikuwa inafaa nishughulikie hiyo mambo na shamba, mambo na nyumba, hizo vitu zenye alikuwa ameacha.
Yeah.
After all, nilijipata kwa situation yenye, yani sijielewi that time.
That time.
So venye nilijipata hapo, nilijipata sijielewi, siwezi shughulikia hizo vitu, siwezi angalia mandugu zangu na madada zangu.
Yes. Yeah.
After all, nilikuja nikajipata mahali, nimechukuliwa, nimepelekwa mahali kusaidika upande wa maombi.
Yeah, Vivian has actually told me that uliweza kutembea katika like there are certain environments za uganga uganga pia umeweza kufanya nini?
Na yeah, nilikuwa nishatembea, marafiki walikuwa wananichukua wananipeleka kwa waganga hivi niweze kusaidika, but sikuwa nasaidika hiyo time.
Yeah.
Hadi mpaka ile time yenye nilikuja nikaenda nikajipata niko kwa maombi na nikakuja nikaombewa na nikasaidika.
Yes. Wow. Guys, that is the story of Vivian. I don't know your story, but she has actually said that at some point she would find herself kwa hizo vitu za uganga. Some of them are still ringing in her mind. But instead of getting help, you hukuwa unapata help.
Sikuwa napata help.
And now tell me, what has really happened? What has really happened? Do you know the reason behind Wewe kukua in the state of mind yenye ilikuwa?
After kufikishwa kwa maombi nilikuja nikapata the reason nilikuja nikakuwa na shida ya akili ni ilikuwa ni juu ya uncle yangu ule mwenye nilikuwa nimeachwa kwa mikono yake. Na reason ilifanya hivyo ili hizo asset zote aweze kuzichukua, aweze kuzimiliki.
Jesus Christ of Nazareth. That is how cruel people are. That is how cruel people are. My people, that is the story of Vivian. And more, I know akona vitu mingi that we have actually shared, but I just wanted her so that aweze kusema yale yote amepitia, na if possible, this be a lesson to some of us here. But before tuendelee, achataka tu tuimbe wimbo moja. Let us just sing this song. Let us sing this song. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye.
Kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, diwa,
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuwa Oh, unastahili ye.
unastahili ewe Yesu, stahili kuabudiwa, unastahili.
Amen, amen, amen. Kwa kweli Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Vivian, mbona ulikuja kutafuta Riaga at least umuone? Mbona uliinsist ya kwamba me I have to see, I want to come and see Riaga? Mbona ulikuwa unasema hivyo?
Nilitaka kuja kuona Riaga ili nimshukuru, nishukuru, nipigie Mungu shukurani.
Daudi, Daudi, Daudi,
Jesus Christ. Yes.
Nimshukurie, nimshukuru
Yes.
sifu, sifu Bwana mara nyingine.
Mungu.
Amen. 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 Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye.
Kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye.
unastahili, unastahili.
Amen, amen, amen. We really glorify and thank the Lord for everything. So, Vivian, you see here, my people came to our studio and tukasema kwamba after that healing that she received from the mental state that she was in, na from the mental state that she was in, she just came to say thank you because she is really, really grateful for what the Lord has actually done in her life.
Yeah.
Watoto wenyu wako wapi wengine?
Watoto wetu niko nao, watoto wetu ni watatu.
Wako ngapi? Watatu.
Ni watatu.
Okay.
Uh-huh.
So wewe ndio unawaangalia.
Mi ndo ninawaangalia.
Okay. So things were really hard back then before you gain your mental state, si ndio?
Yeah.
Mi nataka tu nijue what is life? What is life after regaining back your mental state?
So after venye nimerudi sawa,
Anko yako ako wapi?
uncle yangu ako, lakini saa yako ushago, lakini pia yeye yuko vizuri. Saa hii anasumbuliwa na ugonjwa pia yeye hapo.
It's okay. There's a very strange sound that I'm listening for. There is this sound that I'm listening for. Cameraman, usiogope because right about now there is something that is happening. Kuja tu, come to, kuja, kuja, just come. Just come, just come. Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ of Nazareth. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuwa. Thank you so much. Thank you so much. Vivian, right about now, sitaki tu hata uongee mingi because your situation mimi umenieleza, I have understood you.
Yeah.
Mi nataka tu tuombe. Funga tu macho tuweze kuomba. Jehovah Lord, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, I commit my sister here, Vivian, unto your able hands. Father, I believe that you are the creator of heaven and earth.
Whatever battle, Jehovah Lord, that she's ahead to fight, King of Glory, we pray, Father, that you may be ahead of her. Father, Lord Jesus Christ, guide her, protect her. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, Jehovah Lord. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Jehovah Nissi. King of Kings. Yes. Jesus Christ. Jesus Christ. Jehovah Adonai. Jehovah Jehovah. Jesus Christ of Nazareth. Jehovah King of Glory. Jesus, let me ask you, Vivian. Do you know Emily?
Yeah.
Unajua mtu anaitwa Emily?
Eh, namjua.
Eh.
Yeah, she's a friend of mine.
She's a friend of yours.
Yeah.
Jesus Christ. Jesus Christ of Nazareth. I'm seeing Jehovah Lord Jesus. Jehovah Lord Jesus. Hey, come on, come. Kuja. Kuja. Just follow me. Unajua huyu?
Eh, namjua.
Eh?
Eh, namjua.
Jesus Christ. What is she doing here? Unamjua?
Eh, namjua.
Anaitwa Emily. Eh?
Daudi.
Jesus Christ. Jesus.
Daudi.
Yes.
Daudi.
Yes. Jesus Christ. Hey, usiogope, usiogope, usiogope.
Moyo wa Mungu umependezwa jinsi ulivyomtukuza saa chache zilizopita.
Amen. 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 Jesus.
Msiogope, msifadhaike.
Amen. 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 Jesus. Jesus.
Daudi, Daudi, Daudi.
Yes. Yes. Jesus.
Mbona wana wa Mungu hawaitii sauti ya unabii?
Welcome. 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 Eh? Jesus. Eh? Tulia tu. Tulia, tulia, tulia.
Umebarikiwa Daudi,
Yes. Yes.
na unaitumia vizuri
Amen. Amen. Amen.
nyadhifa uliopewa na baba yangu.
Amen. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Mwanangu, usitoroke mbio.
Thank you. Usitoroke. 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 What is she doing here? Huyu anafanya nini hapa amepiga magoti?
Daudi,
Yes. Yes.
we gave you the power to heal and restore whatever was stolen.
Amen. Amen. Amen.
And the heavens are happy.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes.
I know you do not understand how it happened that you healed a mad woman.
Yes. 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 I don't. But I'm grateful.
You do not understand in your human nature.
Yes. Yes. Yes.
Daudi,
Yes.
mbingu
Yes.
limependezwa na kazi uliyoifanya.
Yes. Amen. I'm grateful. I'm humbled. I'm humbled. Yes.
Uliregesha fahamu ya msichana huyu mwanangu mdogo.
Yes. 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 Yes.
Jina lake Vivian.
Yes, Vivian.
Jina lake ni Vivian au sio Vivian?
Yes. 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 Anaitwa Vivian. Yes.
Daudi,
Yes.
mbele yako unaona nini?
Emily, the friend to Vivian. Yes. Yes. Yes.
Humu duniani mna watu wenye tabia mbaya sana, tabia ambazo zinakera mbingu.
Yes. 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 Yes.
Historia ya huyu Vivian
Yes.
inahuzunisha sana.
Yes, Lord. Yes.
Mbona wanadamu wanatesa mayatima?
Yes. Yes. Jesus Christ of Nazareth.
Faida gani wanadamu mnayopata wakati mnawatesa mayatima?
Jesus Christ of Nazareth.
Mali ndogo walioachiwa mnanyakua mkifikiria. Daudi, Biblia yafundisha wajane, watoto mayatima ni jicho la Mungu.
Yes. Yes.
Unapowatesa Unalitesa jicho la baba yangu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na iwe onyo kwa wale wote ambao wanawatesa mayatima, wale ambao washachukua mali ya mayatima, wale ambao waliachiwa mayatima na wanawatesa.
Yes. Yes. Yes.
Daudi,
Yes.
mbele yako ni jukumu la pili,
Yes.
na jukumu hilo inabidi umeikamilisha sasa hivi.
Amen. Amen. Amen.
Usiogope mwanangu.
Yes. Yes.
I will do to you what we call spiritual coaching. The lady seated in front of you
Yes.
has an internal disease
Yes.
that at times make her lose memory.
Jesus Christ.
But today, you have all it takes to set her free.
Amen. Glory be to God.
You have all it takes to set her free.
Glory be to God in Jesus' name. Glory be to God in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, everlasting Father.
Kesho kabla saa 6
Yes. Yes.
ya usiku, Daudi, you shall receive
Yes. Yes. Yes.
a special soil,
Yes. Yes.
and you'll find a way that soil gets to their land.
Yes. Amen. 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 Amen.
That soil shall torment the uncle, the aunt who made us suffer.
Amen. Yes. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Mmoja ya wanainjilisti walinena kwamba mali yako yote iliyoliwa na nzige kwa imani zinarudishwa.
Yes. Yes. Itarudishwa. Amen.
Vivian,
Amen.
Yes.
Vivian.
mali, nafasi ya masomo na chochote ulichopoteza mwanangu, nazirudisha kwa kupitia imani yako.
Yes. Yes. Rudisha katika jina la Yesu. Receive in Jesus' name.
Pokea
Receive in Jesus' name.
yote ulionyang'anywa na Ibilisi.
Amen. Pokea katika jina la Yesu.
You have a star
Pokea. Pokea katika jina la Yesu.
and the devil is not happy with your star.
Yes. Glory to Jesus.
You are a great prophetess.
Yes.
From now on, go and minister to the world, my daughter.
Amen. Receive in Jesus' name.
Go and minister unto the world.
Amen.
Join your fellow ministers and prophetess, my daughter.
Yes.
And may the whole world be blessed through you, my daughter.
Amen. Amen. Amen.
Land and any other asset cannot be enough to save man.
Yes.
Mali ya dunia haiwezi ikakomboa mwanadamu. Tamaa ya fedha haiwezi komboa mwanadamu, bali ni imani kwa baba yangu Daudi.
Amen. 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 Yes.
Daudi, mwambie Vivian akasongee nyuma, 2 steps behind.
Yes. Mm.
David, move close,
Amen.
not to me, but to the lady kneeling before you.
Amen. Amen. I'm close. I'm close. I'm close.
This is a very spiritual and solemn moment. And before you heal the young lady,
Yes.
David,
Yes.
I know you may be asking where Riaga and DCI Odhiambo are.
Yes.
When Riaga was hit by the Holy Spirit, he began speaking in terms only heaven understands. That's the very time he was taken and elevated to the topmost, highest point of the mountain.
Yes.
And there, in a short while, is coming with the greatest gift to the world.
Amen. Amen.
He's coming back with the greatest gift to the world.
Amen. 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 Glory be to God. Glory be to God.
When he comes back, David, tell the world to be very ready.
Yes. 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 Yes.
Najua fika kwamba mlishapokea visenti vya miujiza, mukazipokea
Yes. Yes.
mchanga wa agano.
Yes.
Mtumishi Riaga atarejea kwa nguvu ya ziada, nguvu ambayo haijaonekana duniani.
Yes. Yes. Yes.
Daudi, nenda duniani
Yes. Yes.
ukawaeleze wanadamu.
Amen.
Mtumishi Riaga anaporejea atakuja na baraka tele.
Amen. Amen. Amen.
Wachawi wote watakiona cha mtema kuni.
Amen.
Haitakuwa mambo ya kawaida.
Amen.
David, do you want me to give you a glimpse of the holy gift that the man of God is coming to bring to the world?
Yes. Yes. And when? When is he coming back with it? Yes.
Just like the coming of Jesus, I may not know when, but I'm sure he will come.
Yes. Amen. Amen.
Indeed, he will come.
Amen.
David,
Yes. Yes.
for whoever received of the cent and the coin, whoever received the coin,
Yes.
whoever received of the soil shall surely. David, before I give you this, where is your Bible?
Yes. The Bible is here.
Take your Bible.
Thank you. Sadi, Sadi.
Take your Bible.
Thank you.
I want you to read to the world and tell everybody to read the book of Psalms 142 verse 3.
Yes. Psalms 142 verse 3.
For the whole week until the time when Riaga will be back.
Amen.
Tell the whole world to read Psalms 142 verses 3.
Amen. Amen.
Read it and I bless it. And I bless every mouth that shall read and recite it.
Amen. The Bible,
Before the sun sets and before the sun rises. The whole world must read Psalms 142 verse 3.
Amen. The Bible says, when my spirit is faint, you know my way. In the path where I walk, they have hidden a trap for me. Yes. Yes.
Kwa lugha ya Kiswahili naomba utafsirie wanadamu.
I will read in your hearing. Psalms 142 verse 3. When my spirit is faint,
Wakati imani yangu inashuka,
you know my way.
Unajua mienendo yangu.
In the path where I walk,
Sehemu zote ninazotembea,
they have hidden a trap for me.
Wameniwekea vikwazo.
Amina.
Daudi, kila mwanadamu anayetembea, kila mwanadamu anayetembea,
Yes. Jesus.
kila mwanadamu anayetembea, kuna vikwazo njiani.
Jesus.
Usishangae, hiyo nguvu imetoka kwenye Biblia ambayo umeishika.
Jesus.
Nenda ukanyooshe mkono wako kwenye kichwa chake.
Amen. Amen. Amen.
Hold my right hand as you do it.
Amen. Amen.
She will rise and walk away.
Jesus. Amen. Jesus Christ. Yes. Amen.
What I'm doing, David, is called spiritual coaching of healing.
Amen. Jesus Christ of Nazareth. Sema, in Jesus' name, amen. Amen. Sema katika jina la Yesu.
Mwanangu, nenda nyumbani.
Sema katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Nenda nyumbani.
Thank you, Jesus. We glorify the Lord.
Daudi,
Yes. Yes.
nguvu hii ya uponyaji
Yes. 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 Thank you, Lord.
itumie kwa manufaa ya mbingu, kwa manufaa ya mbingu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Za dunia zisikupoteze.
Amen.
Daudi, nimesema Biblia gani kila mwanadamu aisome?
Yes. Psalms 142 verse 3.
Kwa siku ngapi?
Hadi siku Riaga atarudi.
Masaa ngapi? Kabla jua alijachomoka na kabla jua
Amen. Amen. Yeah, just wait for me hapo.
alijazama.
Yeah. Yeah.
Daudi,
Yes. Yes.
nenda duniani
Yes.
ukawaamuru wanadamu watende wema kadri wanaotaka watendewe wema.
Yes. Amen. Amen.
Riaga atakuja
Yes.
wakati wowote, hata mimi sijui ni lini, sijui ni ya usiku ama asubuhi ama mchana.
Yes. Amen. Amen.
But the present that the Lord has given to the world, The world that has always done His will is the soil, is the flour of multiplication.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Is the flour of multiplication.
Amen.
David,
Yes. Yes.
what do you understand by the word multiplication?
Multiplication is simply adding more, adding more, adding more.
Uongezeko.
Uongezeko. Yes.
Unga wa uongezeko.
Amen.
This flour shall do wonders to the world.
Amen.
David, this flour shall multiply where there was insufficiency.
Yes. Yes.
This flour has the ability to bring children where there was no children.
Yes. Yes.
This flour has the ability to make even those who keep animals, for the animals to multiply severally.
Yes.
This soil has the ability to multiply profits for those in business.
Amen. Amen.
You shall make porridge, or rather ugali, out of it.
Amen.
What do you understand by the word ugali, David?
Ugali is a strong porridge.
David, have you ever eaten ugali?
Yes. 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 Solid, solid.
When last did you eat ugali?
Today lunchtime. Yes.
This is the instruction.
Yes.
Every human being under the hear of my voice shall use this flour, just bit of it, in their meals to make ugali and to make porridge, and speak their troubles and demands into that food before they eat it.
Yes. Yes.
They shall do it twice, in the morning and the evening, just as they will be reading this verse before the man of God brings it.
Yes. Amen.
What did I say, David, that this flour can do?
It brings profits. It's like there are so many. Yes. Yes.
This flour breaks impotency. What is impotency, David?
State of somebody not in a position to give.
Kwa wale ambao hawezi wakazaa, watatengeneza ugali ama uji wa unga huu wa ongezeko.
Yes.
Kwa wale ambao wako kwenye biashara, watakunywa uji wa unga hii wakati wowote, asubuhi na mchana.
Amen.
Daudi, umenipata?
Nimekupata. Nimekupata.
Waambieni wanadamu wawe tayari
Yes.
kuipokea zawadi hiyo kutoka kwa baba yangu.
Amen. Amen.
Daudi mwanangu,
Yes.
muda wangu wa kuondoka umefika.
Yes.
Go and heal the sick.
Amen.
Go and restore that which has been lost.
Amen.
David, my time is up and I am needed by my Father.
Yes. Amen. Thank you. Thank you. Thank you.
You will walk straight to the mountain before this midnight and get that soil for the land that belongs to the late parent of Vivian and restore that which was stolen.
Yes. Yes. Amen.